Nafasi ambao wanalipwa, mbona hawakai mitaani wakatembea? Kwa sababu wanajua wanafanya ubaya. Sawa sawa, wanajua kama kufanya nini ubaya. Leo Sirro anasema lazima aweke amani, watu wafuate amani. Amani gani unaitaka Sirro? Ikiwa OCD wako, ofisa mkubwa wa polisi anakwenda majumbani kwa watu, anavunja nyumba saa 7 za usiku, saa 7 za usiku anavunja nyumba.
Mwizi huyo!
Huyo ni askari, ni jambazi huyo? Huyo ni askari jambazi huyo? Sirro, hamuoni aibu nyie kuleta watu kama hao? Kabisa kabisa. Watu hawa ukiwaita wakati wowote wanakuja. Lipi uliowafanya kwamba waende majumbani kwao? Maalim Rashid Khalid, mwenyekiti wa Micheweni, yuko chumbani kwake kalala na mke wake, amemwingilia ndani, wakampiga mpaka kamtoa damu kitandani na mkewe. Halafu polisi gani? Ni polisi wenye weledi hiyo? Hivyo nimuulize kamanda, Sirro, huo ndo weledi? Tunakuomba OCD wa Micheweni, mchukulieni hatua, tuone sote kama kachukuliwa hatua sawa sawa. Chukulieni hatua kama kweli tunakuonyesha kama wewe una jeshi weledi. Leo Tume ya Uchaguzi mpaka leo wanakataa kutupa daftari la wapiga kura, mpaka leo wanataka kutupa. Kwa nini? Kwa sababu sisi wanajua tunazo rekodi zetu kwa kila jimbo, idadi ya watu walioandikishwa, idadi ya watu walioandikishwa tunajua kwa kila jimbo, na yeye katangaza idadi ambayo sio kweli, kaongeza katika idadi yake wapiga kura 130,000.
Laana tu
Kaongeza 130,000. Leo katika daftari hilo wanalichezea, wanaongeza watu hapa Mtambwe, jimbo la Mtambwe, katibu wa jimbo anaambia maongezwa watu 360, na wote wote ni Paulo, Josephina,
Tutakula sahani moja.
Josephina, Mary.
Usiwe na wasiwasi, mtu mzima tunakula sahani moja.
Haya hawana, haya hawana. Leo Micheweni, hebu niambia, ni Micheweni kuna John kule?
Hakuna.
Micheweni kuna George kule?
Hakuna.
Micheweni kuna Georgina kule?
Hakuna.
Na tukiwazuia mnasema sisi tunavunja amani. Amani anavunja Hamid Mahamoud na tume yake. Sawa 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 sawa, ndio anavunja amani. Kama anaandaa uchaguzi mzuri na wa haki, hakuna tatizo, lakini wanataka kulazimisha, lazima Hussein ashinde, lazima Hussein ashinde. Nayo Hussein kitu gani? Wewe unajua huwezi kushinda, na wewe unacheka upegwe namna hiyo, hata kutangazwa hiyo nchi utaitawala vipi? Hata ukitangazwa hiyo nchi utaitawala vipi? Hebu fikiri, Hussein, fikiri, fikiri sana. Hamuone aibu ni CCM kwamba mnajua hamtakiwi, lakini mnang'ang'ania tu, mnang'ang'ania tu, lakini ung'ang'anizi mwisho wake ni tarehe 27 Oktoba.
Ndio, ndio mzee, ndio, ndio baba.
Wameleta kura ya mapema,
Hiyo hiyo tutakwenda pamoja.
Wameleta kura ya mapema, wala hakuna sababu yoyote isipokuwa wizi tu basi, kwa sababu ikiwa Tanzania kuna wapiga kura 29 milioni, wote wanapiga kura siku moja.
Leo hapa hakupiga kura 400,000 kwa siku mbili, si wizi tu huo, na watu waliotakiwa wametajwa sawa sawa, lakini nakwambiwa wote, askari wote, vikosi vyote na wafanyakazi wa serikali wote watapiga kura tarehe 27.
Tutakwenda pamoja, sio wakulima.
Na wenyewe wanasema kwa hivyo tarehe 28 ikifika saa 3 za usiku watamtangaza mshindi, kwa sababu ile kalisema mkuu wa mkoa wa Kaskazini Omar kwamba uchaguzi wao tarehe 27, 28 ni geresha tu.
Tushakutangaza wewe kwanza.
Ati geresha, ati geresha. Wanakugeresha nani wewe Omar wewe? Tunaambieni mkipiga tarehe 27, kila mwananchi, kila mwanachama wa ACT Wazalendo ende tarehe 27 kupiga kura vile vile.
Ndio baba, funguka, funguka, funguka baba.
Mko tayari? Mko tayari?
Tuko tayari.
Kama ni tarehe 28 sote tutakwenda sawa sawa.
Tutakwenda, tutakwenda, tutakwenda.
Ikiwa ni tarehe 27 na 28 tutakwenda zote siku mbili sawa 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 sawa.
29 akisema tutakwenda.
Lakini mara hii, mara hii, mara hii
Tunakula sahani moja.
hatukubali vijana wa mitaani ambao wanapewa magari na wengine kule Unguja anapewa shilingi 10,000 10,000, wende
Na gari bure.
pamoja na vikosi. Ndiyo mikutano ya Hussein Mwinyi. Wakitaka kufanya mkutano kama hapa, lazima wakusanye watu wote Unguja na Pemba waje hapa, sawa sawa. Hapa yupo aliyelipwa hapa au kapelekewa gari aje hapa? Yupo? Sikakuja kwa hiari. Kwa hivyo mimi nasema tena, tukifanya uchaguzi huru na wa haki, Hussein akishinda nitampongeza, nitampa mkono sawa sawa. Lakini na yeye Hussein kwanza atoe kauli kama hiyo hadharani, atoe kauli kama hiyo hadharani.
Hatoi, hatoi.
Hawezi, hawezi,
Hawezi, hawezi.
kwa sababu yeye anategemea kubebwa na hawa jamaa hawa. Anategemea nini kubebwa na jamaa hawa? Sawa sawa, hawa askari hao. Wala msiwalaumu, msiwalaumu askari hawa, wanapata amri, wakubwa wao wanawapa amri, sio hawa. Hawa pengine katika nyoyo zao wanapenda wampe Maalim Seif, lakini hawa wakubwa huko kuna vikosi vingine wakubwa wanapita wakisema kwamba lazima mumpe Hussein ama tutafukuza kazi. Leo mfika hadi kwamba mpaka mfanyakazi wa serikali analazimishwa akamchague Hussein, atake asitake. Ati wana makamera ataonekana. Uongo, uongo, hawana kamera, hawana chochote. Kwanza mfanyakazi, fikiria, ni kwa sababu ya umaskini wako ambao umekutia wao sisi leo wanakunyanyasa kwa maskini wako, kwa sababu wamekupa kazi. Na kazi zile ni kazi za serikali, ni kazi ambayo kila Mzanzibari ana haki sawa sawa. Lakini leo mnanyanyasa watu, alafu Hussein Mwinyi mnasema tutajenga Zanzibar mpya. Ipi hiyo Zanzibar mpya? Ipi hiyo? Mambo ni yale yale au zaidi ya yale, lakini zaidi njama. Njama anazoandaa jamaa.
Na kwa hili asema sisi mara hii leo wameletwa watu kutoka bara kuja kusimamia uchaguzi. Tangu lini mambo hayo? Gereje gereje mambo hayo? Kwa sababu ati wao hawana haya, wamewengua kwa wagombea wetu bila na sababu ya mpelekeni salamu Chongole. Chongole, nakwambia Chongole, humtangazi Hussein ng'o, humtangazi Hussein ng'o. Lolote mnalotaka na sisi tuko tayari. ACT Wazalendo, ACT Wazalendo. Hawa watu bwana, watu wamekasa kweli hawa. Leo naambiwa, nasikia toba sikio, toba sikio, nasikia wamejenga mahema msituni Ngezi, katikati ya msitu wa Ngezi. Askari hao hata watakwenda siku tatu tatu. Sasa wanaokaa misituni ni askari au ni magaidi? Na askari ni magaidi. Leo serikali ya Magufuli, polisi Jasiro anawafanya askari wawe magaidi, sawa sawa. Lakini nawaonya askari hao magaidi, nawaonya, nawaonya, tahadharini, tahadharini askari mnaokubali kufanywa magaidi. Sisi hatuwajui kama ni askari nyinyi, nyinyi ni magaidi basi, sawa sawa, na tutadili na nyinyi kama magaidi, sawa sawa. Tutawashughulikia kama nani? Magaidi. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Sasa niwaulize, nani rais wenu? Nani rais wenu?